Kama halmashauri tuna mpango wa kuandaa au kuzindua tamasha la nyamachoma eneo letu la Nyamhongolo. Lakini tamasha hili sio tamasha la mara moja. Hii ni uzinduzi, lakini litakuwa ni tukio endelevu ambalo tumepanga litakuwa kila Jumamosi. Tutakuwa tuna tukio la nyamachoma ambalo litakuwa linahusisha shughuli mbalimbali za kibiashara, kukuza uchumi kwa wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa. Lakini vile vile ni sehemu ya burudani. Tunajua watu kama familia zetu tunapenda kutoka na familia kwenda sehemu, mnapata burudani ndogo, mnapata vinywaji, vyakula mbalimbali. Kwa hiyo sisi tukaona kama ni fursa kwa upande wa halmashauri yetu. Kwa hiyo tunategemea kuwa na jambo la namna hiyo. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana, lakini vile vile tutategemea kuwa hata na wafanyabiashara wadogo wadogo, sababu eneo ni kubwa, watakuwa na eneo lao ambalo watafanya biashara zao. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana siku ya tarehe 16. Tunatarajia tarehe 15 inaweza ikaanza kwa ajili ya kuchachusha ile 16 ambayo tutaanza rasmi. Tunaweza tukafanya kwa mfululizo kama wiki moja mbili, kwa maana kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, lakini baada ya hapo tutataka iwe kila Jumamosi. Ni watu wanajua kabisa eneo la kukutana ni Nyamhongolo kwa ajili ya kwenda kupata kubadilisha mawazo, kufurahi na familia na watu mbalimbali. Na tamasha hilo halitakuwa au jambo hilo halitakuwa lenyewe tu, watu wanaenda wanakaa wanafanyaje, lazima kutakuwa na entertainment ndogo ndogo kwa katika kutukuza makabila yetu. Kutakuwa na ngoma mbalimbali ambazo zitakuwa zinatumbuizwa pale katika kuendeleza utamaduni wetu. Kwa hiyo maanake huku unaburudika na vionjo vya asili, lakini huku vile vile unaburudika kupata vinywaji na vyakula mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo jema sana kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana ili tuwe pamoja. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Kwa majina naitwa Minza Siraji Abdu, ni mkazi wa Mwanza Meko. Nimefurahi kuona Nyama Festival mkoa wa Mwanza. Tumeipokea na tutafanya kulingana na tunavyoweza. Tunaishukuru serikali ya Mama Samia kwa kutukumbuka na kutujali. Tuko pamoja, tutashirikiana kulingana na uwezo wetu Mungu atakavyotuongoza.
Wana Mwanza na wanakanda ya Ziwa kwa ujumla watakwenda kunufaika kwa ajili ya eneo hilo. Kwanza watanufaika walaji kwanza, kwa sababu sasa utakuwa huwezi kuhangaika. Ukitaka nyama choma unajua center nyama choma ni Nyamhongolo. Lakini pili, kwa wawekezaji investors, unapotaka kuwekeza kwenye eneo la nyama choma, manake sehemu nzuri sasa tayari serikali imeshaandaa eneo ambalo litakusanya watu watakuwa wanafuata pale nyama choma. Kwa hiyo ukiweka nyama choma yako pale una uhakika wa kuuza. Na kwa sababu kwa sasa serikali imegawa yale maeneo, serikali kupitia halmashauri ya wilaya ya Ilemela imegawa maeneo bure na bado maeneo yapo. Kwa hiyo yanagawiwa bure kwa wawekezaji ambao wanataka kuwekeza kwenye hilo eneo la nyama choma pamoja na vinywaji. Kwa hiyo tunataka iwe sehemu weekend, watu wasihangaike sehemu za kwenda. Weekend iwe sehemu ya kufikia ni Nyamhongolo. Unafika pale na familia yako, wewe familia, kwa ajili ya kupata nyama choma na vinywaji vizuri. Kwa hiyo ya tatu ni kuinua uchumi wa halmashauri yetu ya Ilemela kwa ujumla. Kwa sababu kama tulivyosema, wawekezaji wataweza kuwekeza pale, lakini kutakuwa na biashara kwa sababu watu watakusanyika wengi. Kwa hiyo kutakuwa na biashara zingine ndogo ndogo ambazo zitaweza kuwa zinapatikana maeneo yale. Watu wa maeneo yale pale pia watapata hizi fursa za kiuchumi. Kwa hiyo itasaidia kiuchumi kwa wananchi wa halmashauri ya wilaya Ilemela, lakini kwa sisi wadau wa nyama choma itakuwa imetuletea kituo maalum cha nyama choma.
Mimi ni mmoja wa wadau wa nyamachoma Ilemela Nyama Choma Festival inayotegemewa kuzinduliwa mnamo tarehe 16 mwezi huu wa 11 2024 katika viwanja vya Nane Nane vilivyoko Nyamhongolo Ilemela. Hivyo nikiwa kama mdau nimefurahia sana zoezi hili kwa sababu kuu mbili au tatu. Sababu kuu ya kwanza ni kwamba itaongeza kipato changu kwenye biashara yangu. Pili, itaongeza kipato pia katika halmashauri yetu ya Ilemela. Tatu, na ni zoezi linaloenda kufanyika kwa watu wengi kiasi kwamba tumejipanga vizuri Kuwakaribisha wageni kutoka mkoa wote wa Mwanza na mikoa ya jirani, na tumejipanga sawasawa kwa ajili ya kuhakikisha watu wote waliofika maeneo hayo wamekula, wamekunywa, wameshiba na kusaza. Hivyo mimi nayeongea hapa nikiwa mdau wa nyamachoma Ilemela Nyama Choma Festival, nilibahatika pia kuteuliwa kwa nafasi ya wenyekiti. Mimi ndio mwenyekiti wao. Hivyo naendelea kusema na wakaribisha wadau wote ambao walikuwa hawana taarifa ya zoezi hili. Maeneo yapo, tunawagawia bure, waje wawekeze kwa ajili ya zoezi hilo la Ilemela Nyama Choma Festival.
Kwa majina naitwa David Msilanga, natokea Meko, kituo kinaitwa Harvard Swahili Food Flavor. Tunapatikana Meko. Tuna samaki choma. Mfano wa samaki choma ni kama hapa hivi. Tuna nyama ya ng'ombe T-bone ambayo inachomwa kwa walali na nyama ni laini, kila mteja na zamani utaitamani. Kuna mbuzi choma inapatikana hapa. Katika tamasha la leo la Nyama Choma Festival tumejipanga ili kuja kuletea wateja wetu ladha ambayo inakubalika.